Mila ya Simba na nia ya Simba, target ya Simba kuiona Simba inacheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio dhamira yetu. Target yetu kuhakikisha tunafika huko. Tumepambana zaidi ya miaka mitatu, hatujapata hiyo nafasi, lakini hakuna mwana Simba aliyekata tamaa. Kimsingi bado tunakwenda kupambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini mwaka huu tunakwenda kutimiza malengo yetu. Maana yake miaka mitatu yote iliyopita tulikuwa tunasema mashabiki kutaka kuiona Simba inacheza nusu fainali. Lakini bahati nzuri na jambo la kufurahisha, jambo la kutia moyo, mwaka huu wachezaji wenyewe ndio wamesema. Naamini waandishi wa habari mlikuwa mashahidi katika uwanja International Airport, timu wakati inakwenda Ivory Coast, mliongea na mtu mmoja anaitwa Duchu, mchezaji wa Simba, aliwaambia wana Simba mwaka huu dhamira ya wachezaji kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah mtendaji kasema, Kisugu apinge nani? Mchezaji kasema, Kisugu apinge nani? Kwanza swali lako, dhamira kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Yes, Kisugu, nyinyi mnasema ni vita ya kisasi, lakini wao Jwaneng Galaxy wanasema let them come, waache waje. Huoni kwamba amedhamiria shari siku ya leo?
Na sisi tunahitaji shari. Na ndio maana mapema tulisema tunakwenda kulipa nini? Kisasi. Na kisasi shehe, wewe unajua kisasi ni haki. Alqisasu haki. Wakae wakitulia, wamekuja katika ardhi iliyopoa, wamekuja katika ardhi yenye amani, lakini wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukutana na vita ambayo hatuendi kumng'oa mtu jino, hatuendi kumtoa mtu damu, hatuendi kumpiga mtu ngumi. Tunakwenda kuchukua pointi tatu ambazo zinatupeleka kwenye maisha yetu Simba kama kawaida.
Yes.
Wao watasema, wataendelea kusema, watapiga kelele, ukweli utabaki uko pale pale. Dhamira ya Simba na nia ya Simba ni kuweza kulipa kisasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari, kocha wa Jwaneng Galaxy alipoulizwa kuhusu Simba alicheka sana kwa dharau, alafu akaja akasema wachezaji wa Simba umri wao umeenda sana, lakini wao wana vijana wengi, hii inaweza ikawapa faida wao kushinda mchezo wa leo.
Mngemuuliza inakuwaje timu yenye wazee wengi ndio timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ungemuuliza kwa nini timu ya vijana Jwaneng Galaxy hata 12 kwa ubora katika bara la Afrika haipo. Aliyakuwa yeye ndio mwalimu ana mwaka wa 10 kwenye Jwaneng Galaxy. Nani mkasome hizi record? Hii ni mindset ya game tu. Ukweli mwalimu wa Galaxy anaujua anachokuja kukutana nacho wapi? Tanzania. Simba tumeamua tuna jambo letu. Na ndio maana leo ukiangalia mapema wana Simba wamekuja kwa wingi kuisupport timu yao ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda kufanyaje? Kutimia. Hayo maneno ya walimu yatabaki kuzungumzwa tu. Hakuna mwalimu duniani anayeweza kusema mbele ya maiki akasema nakwenda kucheza na Simba iliyokuwa bora na Simba inakwenda kufanyaje? Kunifunga. Itakuwa sababu ya kula timu katika pichi haipo. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo wataalamu wanasema ni mindset games.
Alipoulizwa pia kuhusu pressure ama mashabiki wanavyojaa katika dimba la Benjamin Mkapa, anasema yeye alimfunga Wydad na mashabiki walijaa zaidi Mohamed wa tano kuliko katika dimba la Benjamin Mkapa. Nayo hii Kisugu, kwa upande wako
Kuna Wydad, kuna Simba. Anakuja kukutana na Simba Sports. Anakuja kukutana na timu ina mwalimu ni mwalimu watatu kwa ubora katika bara zima la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye anapenda ushindani mkubwa kwenye soka katika bara la Afrika. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye miaka mitatu mfululizo timu zake zote anafundisha zinakwenda kucheza robo finali, nusu au finali ya klabu bingwa barani. Kwa mwambie Wydad nyingine na Simba nyingine. Si ndio? Wydad nyingine na Simba. Anakuja kukutana na mchezo wa tofauti.
nafasi bora.
Anakuja kukutana na timu ambayo wanaamini kwamba ushindi wao utawapeleka kwenye maisha yao. Nimwambie tu mwalimu wa Jwaneng Galaxy anavuta hewa ya Watanzania, amelala kwenye hoteli za Watanzania, amekula vyakula vya Watanzania, analindwa na Watanzania, na anakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa nani? Atafungwa.
Na uwanja wa mazoezi wamempa, umesahau.
Atafungwa. Iwe na mvua atafungwa, iwe na jua. Tumedhamiria.
Kisugu, wale ambao walisema wanakuja kuwapokea Jwaneng Galaxy, wanakuja kuwapa support Jwaneng Galaxy, hali zao ziko vipi? Kwa sababu wewe ndo wa kwanza kupataga taarifa hizi.
Mimi nafikiri swali hili ungewatafuta wenyewe ungewauliza. Wamejaribu kila kona, wameona kweli Simba wana jambo lao, wamerudi kinyume nyume, unafikiri labda wako kwenye mashindano. Unajua, ngoja nikwambie, mimi ni Mzaramo eh. Kwa hiyo ukitaja Msanga, Ngungele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, kwa Dibibi, Mfuru, Gwata huko nyumbani. Ukirudi huko usije ukitaja Kiseju, Kichangaunju, Kelekese, Kokobo, Mkugilo, Mingombe nani? Nyumbani. Kuna muda kuna sako inaitwa la Simba.
Wanakijiji wakiamua lao, vyovyote itakavyokuwa, huyu anayetafutwa lazima afanyeje? Aondoke. Leo tumekuja katika sako la kumsaka Jwaneng Galaxy. Hakuna mwanamwamba yote anaweza kuzuia zaidi ya Mungu peke yake, kwa sababu tunaamini kuna jitihada na kuna kudra.
Kisugu, kauli ya marehemu John Pombe Joseph Magufuli aliyosema, nawaomba Simba mlete kikombe cha kafu hapa. Huu ndo muda sahihi wa kumfanya marehemu aendelee kupumzika kwa amani, kwa sababu maagizo yake mnaweza kuyatimiza.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kauli yake inakwenda kutimia mwaka huu. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi wekeni, baadaye mniulize Kisugu imekuwaje? Unajua shida mnaiangalia Simba kwa sababu za siasa za mpira wa nchi hii. Lakini Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Tuna heshima kubwa. Na Simba leo ikishinda, sio Simba imeshinda, nchi imefaidika. Na ndio maana kuna visheta mtaa wametangulia wenye mashirikisho mpira barani Afrika hawajatangaza kwamba nchi inapeleka timu ngapi? 4. Leo Mwamba anakwenda anampiga mtu, sikiza Jumatatu kafu anakuja na tangazo Tanzania mnapeleka timu 4 mashindano klabu bingwa barani Afrika, 2 na shirikisho 2.
Yes, Kisugu, tusikuchoshe sana. Mgeni rasmi Henock Inonga Baka, unadhani Simba mmemtendea haki kwenye hili?
Ni mchezaji bora, ni mchezaji ana historia kubwa mwaka huu, ni mchezaji pekee kutoka kwenye ligi yetu, timu yake imekwenda kucheza nusu fainali ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kumpa heshima katika mchezo ni jambo zuri, ni jambo bora. Mimi naamini heshima tuliyompa leo Inonga Baka anakuja kuwalipa wanasimba mazuri katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Yes, Kisugu, maoni yako, ushauri wako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuwa wakija uwanjani, matokeo yanapokuwa sio rafiki kwa timu wamekuwa wakikaa tu, lakini mpaka asikie go ndo watu wananyanyuka. Unawaambia nini wana Simba ambao wametoka majumbani kuja uwanjani kuisupport timu uwanjani?
Moja niwaambie wanasimba wenzangu, sisi ndio mashabiki bora katika mashabiki bora barani Afrika. Na haya si maneno ya kuzungumzwa, tumeonyesha kwa vitendo katika nchi ya Afrika Kusini wenye mpira wao, shirikisho la mpira barani Afrika wametoa tunzo kwa mashabiki wa Simba, ndio mashabiki pekee bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia bara la Afrika unakwenda kuzungumzia mataifa 54, unakwenda kuzungumzia timu zaidi ya 810 ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya nchi yao. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, twendeni tukaonyesha ubora wetu katika uwanja Benjamin Mkapa.
Maswahiba zako walikuwa
Twendeni tukadhihirisha ubora wetu katika uwanja Benjamin Mkapa. Twendeni tukashangilie mwisho katika uwanja Benjamin William Mkapa. Jasho atakwenda kulitoa Inonga Baka, jasho atakwenda kulitoa Mohamed Hussein Tshabalala, jasho anakwenda kulitoa Clatous Chota Chama, jasho anakwenda kulitoa Rais wa Marekani Putin. Sisi tukatoe jasho zaidi ya mara mbili yao. Sisi tukatoe jasho zaidi ya mara mbili yao. Kama fulana zao zikitoka zikipimwa, jasho lililoloa lina uzito wa kilo 2. Kila mshabiki naamini leo ndani ya nguo yake naye akitoa akaenda kupima, basi leo na uzito wa kilo ngapi? Kilo 4. Nimewaambia kimewatoa nyumbani saizi. Mvua inanyesha, wameacha vitanda vyao, wameacha kila kitu, wameacha familia zao, wamekuja kuisupport Simba. Moja, kuisupport Simba ukifika katika uwanja Benjamin Mkapa sio kukaa tu kwenye siti. Leo leo. Na ndio maana jana King Faida kuna kigoma kidogo alichokipiga. Anasema natamani kuishi Ulaya kama wenzangu, lakini nikae Ulaya Simba yangu namwachia nani?
Kisugu, maswahiba zenu walikuwa wanafukuzia rekodi ya kutopoteza mchezo hata mmoja kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwenu ikoje? Mpite tu robo finali au lolote laweza likatokea, ama na nyinyi mnafukuzia rekodi ya kutopoteza hata mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi?
Sisi dhamira yetu ni kufaulu. Hatuangalii rekodi ya mtu inafanya nini, tunaangalia rekodi ya Simba inaendaje. Na rekodi ya Simba ni kubwa katika bara la Afrika. Na ndio maana nikawaambia hata mashindano ya African Football League hayakuja kwa bahati mbaya. Shirikisho la mpira wa Afrika CAF kutudhamini 27 kuandaa mashindano ya AFCON hayakuja kwa bahati mbaya, yamekuja kwa jitihada za hawa wana Simba. Imekuja kwa jitihada kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo sisi kwenye maisha yetu hatuangalii historia huyu anafanya nini. Wao ndio wanatakiwa kuangalia historia ya Simba inafanya nini ili wafanyeje? Wafike. Sio? Na ndio maana nilisema hapo awali, ukiwa na watoto saba, mtoto wako mmoja akafanikiwa kufanya vizuri kwenye kusoma, maana yake akafika chuo kikuu akapata nini? Kazi. Jua katika watoto sita waliokuja kuna mmoja atafanya jitihada afike kama alikofika nani? Kaka yake. Kwa hiyo hawa wamefanya jitihada kuangalia namna ambavyo Simba ilivyo na wao wafanyeje?
Kuna cha mwisho cha kumwambia mwalimu ama tuachane naye? Swahiba wako yule
Mzee wa kuseleleka wa kupenda vya bure.
mwalimu.
Wa kupenda vya bure shehe.
Isipokuwa nendeni mkamuulize yule mwanaume alipigaje ile cross afu goli limefungwa limepita tobo mabeki 7.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.